Hiyo fedha ambayo mshahara unapewa, unafurahia, unaridhika kwa wakati huo.
Paulo anasema kwamba ukiwa na nguo na chakula ridhika nayo, achana mambo ingine.
Hasemi hivyo. Akisema hivyo tutakuwa na watu aina gani?
Praise God and welcome back again to the Blast Show. This episode this week is going to be wonderful. I believe that the Lord has been with you na amekulinda kwa kila jambo ambalo umekuwa unajishughulisha, either biashara, shule, kazi yeyote ile. Natumai ya kwamba Mungu amekulinda. Today tunaenda kuzungumzia swala nyeti ambalo tunaongelea kuhusu the power of perseverance in all seasons, kuvumilia na kuridhika in all seasons. Na leo hii niko na mzee mwenye busara hapa, Mzee Kibare. Mzee, karibu sana.
Asante sana. Thank you so much.
Kwa manufaa ya mtazamaji, hebu jitambulishe.
Yes.
Wewe Mzee Kibare ni nani?
Aha, asante sana. Na wasalimia watazamaji wetu wa mjambo. Mimi naitwa Joseph Kibare, mmoja wa wachungaji hapa. Nimeoa, mke wa jinsi ya kike, nina watoto wanne na binti mmoja.
Hiyo ni safi sana.
Asante.
Asante sana. Karibu, karibu sana mzee.
Asante sana.
Karibu sana.
Yes.
Mtazamaji, msikilizaji, karibu sana kwenye Blast Show. Today I'll be your host Kiprotich Gideon. Stay tuned. Now, Mzee Kibare, leo hii tunaongelea mambo ya kuridhika.
Yes.
Kuridhika na kila jambo ambalo tuko nayo kwa seasons zote. Either ni mambo mabaya unayapitia ama ni mambo mazuri umefanikiwa unayapitia. Na our key verse leo tunasoma katika kitabu cha Wafilipi 4:11 hadi 13. Nitasoma kwa Kiingereza. Inasema, I'm not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. I know what is to be in need, and I know what is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether in living or in plenty or in want. 13 anasema, I can do all things through him who gives me strength. Hii ni mambo Paulo anazungumza akisema ya kwamba yeye amejifunza namna ya kuridhika.
Yes.
Anasema anajua zile enzi za kukosa, kumaanisha amewahi kosa, na pia ameishi zile enzi za kufanikiwa, za plenty.
Yes.
Na Paulo anajivunia, anasema ya kwamba anafurahia sana. Leo hii kwa Mkristo wa kawaida, wewe unaweza kumwambia kuridhika ama kutosheleka inakaa namna gani ama inamaanisha nini?
Asante sana ndugu. Kwanza niseme ya kwamba kuridhika ni ile hali ya mtu kufurahia hali ya furaha, kujisikia kwamba ametosheleka, ako vizuri. Hiyo ndiyo anaweza kusema kwamba nimeridhika. Lakini Paulo hapa anapozungumza juu ya kuridhika, ni kweli anazungumzia watu wanaitwa Wafilipi. Na akiandika barua hii alikuwa amekutana na kipindi kigumu, kipindi cha uzito, kipindi kizuri, na inaonekana kwamba hawa watu walisimama naye sana. Na kuna wakati ilifika wakawa sasa hawawezi kwa sababu ya hali moja na nyingine. So Paulo hapa anapozungumzia juu ya kuridhika, anajaribu kuonyesha kwamba alipokutana na hali, mahitaji yake alipokutana nayo alisikia vizuri. Na kuna wakati tena haikufikiwa ama mahitaji yake haikukutana nayo. So wakati haikukutana nayo, then wakati huo pia akaridhika. So alilearn kama vile unavyosema.
But
Lakini huyu Mkristo wa sasa ama mwanadamu wa sasa, inapasa sasa ajue ya kwamba kuridhika kwanza kunatokana na kumwamini Mungu. Lazima ujue Mungu. Kwa sababu ukiangalia hapo chini anasema na yaweza mambo yote kupitia kwa yeye anitiaye nguvu, ambaye ni Mungu.
Kuifanya mambo yote, yeah.
So Mtume Paulo anajaribu kujenga uhusiano wa mwanadamu ama uhusiano wa Mkristo na Mungu. Na mtu huyu akijenga uhusiano huo, bila shaka sasa huko atakuwa anaridhika. Kwa sababu usinidanganye kwamba nikiokoka nimepata amani. Kuna changamoto kadha wa kadha. Na wakati huo sasa ndio mtu anahitaji kuridhika kwa Bwana. Nimepata, nimekosa. Matumaini yangu yalikuwa haya, sasa si haya, kumeenda kusikokuwa nikitaka. Sasa kwa sababu hiyo niridhike. So kuridhika ni kutosheleka, na hasa sana Mtu akimwamini Yesu Kristo anakuwa na hali ya kuridhika kuwa ndani ya Kristo.
Paulo anasema ya kwamba amejifunza kutosheleka. Kumaanisha hii kuridhika ama kutosheleka mtu anajifunza.
Yes, mtu anaweza kujifunza. Kwa nini nimesema hivi? Watu wengi wanaamini kuokoka ni kupata kila kitu, na ndivyo kwamba unaokoka ukiahidiwa ufalme wa mbinguni.
Aha.
Na watu wakifanya crusade wanasema njoo kwa Yesu, kuna mazuri, kuna mema na kadhalika. Na Mkristo na mtu ambaye hajamwamini Yesu Kristo anakuja, akifika hapo anakuta kuna njaa,
Anakuta kuna kusota.
kuna mahitaji haya na yale, kuna kusota, hamna kazi na changamoto kadha wa kadha. So unaanza kulearn. Kwa nini unalearn? Kwa sababu hasa sana kile unacholenga ni ufalme wa mbinguni. So ukiwa unalenga ufalme wa mbinguni, then hapa utaanza kujifunza kutosheleka, kwamba ninatosheleka nikiwa nayo na kama sina vile vile natosheleka, kwa sababu ninalenga ufalme wa mbinguni.
Aha.
Huko ndiko nitakakokaa katika utoshelevu wote.
Kumaanisha pia hii kujifunza ama kulearn kukua content inamaanisha ni vigumu sana mtu kujifunza kama hayuko ndani ya Yesu.
Ni vigumu sana, kwa sababu kama hauko ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu wakati unampokea Yesu Kristo, it is matter of ni packet inakuja, package ambayo inabeba mambo mengi. Kuokoka si tu kuokoka, si kuokoka tu, unahitaji unajenga imani.
Aha.
Na ndio maana watu wanafundishwa, umeokoka, nenda kanisani, kaa chini ya mafundisho ili ujengwe imani.
Aha.
Ukianza kujenga imani, unaanza kujua mambo, na imani inakwambia unaweza ishi ukitarajia kitu ambayo ukioni na unakitarajia. So unapoamini Yesu Kristo, hiyo ni hatua ya kwanza ya kimsingi sana, lakini kuna mambo mengi unaendelea kujifunza kutokana na imani, kutokana na kumwamini Mungu, na unapoenda katika barabara hiyo sasa utajijenga na utajifunza jinsi ya kuwa contented.
Aha. Naam, Pastor Kibare, unajua tukizungumza mambo ya contentment na kuridhika ama kutosheleka, inamaanisha kwamba ile wakati kazi yako labda, kwa mfano mimi kijana nimemaliza shule, nimepata kazi nikaandikwa kazi kibarua, nalipwa shilingi 3,000.
Yes.
Inamaanisha nafaa kufurahia hiyo shilingi 3,000, si ndio?
Ndio.
Sasa swali langu ni hili, juu tunajifunza kuhusu Mkristo anafaa kuwa content. Je, inamaanisha kwamba kama Mkristo tusiwish for the best ama tusiwish vitu vizuri ama kubwa kuliko kile ambacho tunacho?
Haimaanishi hivyo hasa, kwa sababu mfano huo umeotoa ni kweli, umeajiriwa kazi, unapata 3,000 ama 4,000 na kadhalika.
Unafaa ufurahie hiyo.
Hiyo fedha ambayo mshahara unapewa, unafurahia, unaridhika kwa wakati huo, lakini unatarajia kwamba kama siku zinavyosonga kuna mambo itakuja. Ndio nilitaja imani, kwa sababu imani itakusaidia kujua ya kwamba nimepata 3,000 leo, naridhika, natosheka, lakini ninajua kwamba mengine yaliyo mbele nitayaweza kwa sababu kuna mpango, labda baadaye Mungu atafungua njia nyingine, naweza panda cheo, mambo yanaweza kuwa mazuri kwa kampuni, pesa ziwe nyingi, niongezewe mshahara. So kwa sasa naridhika, lakini sisemi kwamba niridhike tu nikae niseme ya kwamba hata mimi hata nikisikia kuna kazi mahali pengine siwezi kwenda. No, iwapo kuna mwanya ya kazi mahali pengine unaweza kwenda, lakini kwa sasa ridhika ukiendelea kumwamini Mungu.
Kwa hivyo tukae open minded. Okay. How does kutoridhika inakaaje? Mimi nalipwa 3,000. Kutoridhika inaweza kaa namna gani kwa Mkristo?
Kutoridhika ni hivi, unalipwa 3,000 sasa baada ya kazi unajipata unaingia katika kazi nyingine ambayo sasa haiandamani na ile. Kwa mfano, ninafanya kazi kwa kampuni hii kidogo, najipata kwamba sasa kazi hapa katikati kumetokea kibarua hapa, kwa sababu sijaridhika na ule mshahara na kazi ninayofanya, so naenda side hustle.
Unatafuta side hustle.
Kwa bahati nzuri au mbaya, inanizidi overtime, so ninachoka, nakosa nguvu. Kuamkia kesho kazi ile ambayo huwa ni kawaida yangu, nachelewa, nimechelewa, nimechoka, ninaanza kuifanya kwa njia ambayo haipendezi, siwezi kufulfill vizuri na kutimiza vile makubaliano yalivyo.
Main hustle sasa umechoka kweli kweli.
So ninapoendelea hivyo, nitaanza kuona kwamba hata naweza acha hii. Kwa bahati mbaya, ukiacha ile ambayo ulikuwa unapata 3,000, ukidhani kwamba hii itakusaidia, na hii pia inapotea. So ile kutokuridhika kwako kumetokea sasa, ukoso zote mbili, mtaka yote inafanya nini?
Unakuwa mtaka yote. Unakosa yote.
Zote zinapotea.
Pastor Kibare, wacha nikuulize swali ambayo inakaa more personal kidogo, inaingilia personal space.
Yes.
Kwa maisha yako kuna wakati umai feel ya kwamba umekosa kuwa content na kitu fulani?
Of course kama mwanadamu lazima unajihisi hivyo kwa sababu okay, umezaliwa katika familia mbalimbali. Kuna wakati labda ulipata kisomo, kazi haikupatikana. Kuna wakati labda ulikuwa na marafiki ambao baadaye walipata kazi wewe ukakosa. Si hivyo tu, familia yenu labda iko na changamoto kadha wa kadha. So unaanza ku regret, singekuwa hapa, singesoma, ningefanya hivi na hivi na hivi. So unajipata kwamba unaanza kuwa hauridhiki. Si hivyo tu, unaweza kuwa hauridhiki na labda ile nafasi huko. Kwa mfano sasa, naweza kuwa ninafanya kazi ya ile ambayo ninafanya, najihisi kwamba ama hii si ndio kazi yangu,
Unaanza kutamani kazi tofauti na hii.
naanza kutamani nyingine. So ile kutokuridhika kwangu, nikienda kwa ile nyingine nakuta kule ni kubaya. Unajua sasa ulimwengu wa saa hii hakuna biashara nzuri.
Yeah, kabisa.
Unazoea ile ambayo uko nayo, unaamini Mungu kwa hapo, ukijua kwamba Mungu anafanya kitu pale huko. So kama mwanadamu nimewahi jipata katika hali ya kutoridhika.
Kunaweza kuwa na instant specific yenye umekuwa kwa mahali fulani ukaona yenyewe hapa contentment ilikuwa difficult. Nimejaribu kuridhika lakini imekuwa ngumu.
Naweza kusema kwamba sijajipata katika situation hiyo hasa kabisa, lakini naweza ku narrate kidogo tu. Wakati mmoja tu nikiwa nafanya kazi ya kununua mahindi. Sasa nanunua mahindi nikiuza, lakini kukawa changamoto ya biashara, kwa sababu ili upate faida inabidi tena ufanye ujanja, chukua mahindi maozo, changanya. Lakini katika hali hiyo nikaendelea, nikaendelea, nikafika mahali mwishoni mwa hiyo season sikuwa na pesa. Sasa sina pesa, nimekuwa nikifanya kazi. Nikaanza kujirudia ni nini kinaendelea. Nimekuwa na faida nyingi, nimekuwa na pesa, fanya kazi hii, nimefanya, nimefanya, narejea zero. So nikawa nikikaa nikisema, hii si kazi. Sasa hii kazi ikiwa lazima nichanganye maozo, nifinye kilo, niibe wakulima, ndio hii kazi inisaidie.
Ndio upate faida.
Alafu sasa imefika mahali sasa hii kazi haina matumaini, nifanye hivi, niwachane naye. So nikakosa kuridhika na hiyo kazi. Lakini unaona matokeo yake ni gani? Ni kukosa mapato katika hiyo kazi kwa kuingiza ujanja. So hiyo ndio hali nilijipata naye. So ndio nikabadilisha. So kutokuridhika kwangu hapo inaonyesha sikuridhika eti kwa sababu sipati hela. Nilipata hela ndio, lakini hata nyingi, lakini hazionekani kazi yake kwa sababu zinatokana na njia ambayo si nzuri.
Lakini kidogo. Oh, kwa sababu ya vile umezipata haikuridhishi kwa namna fulani.
Vile nimezipata. Aha.
Okay.
Yaani mwisho wa hiyo season sina pesa. So hiyo ni kazi sasa?
Easy come, easy go.
Hiyo si kazi. Easy come, easy go.
Easy go. Pastor Kibare, kwa hiyo hali ya hiyo season yenye ulikuwa una feel hapa contentment imekuwa shida, ni namna gani ambapo Mungu aliweza kukusaidia ukatoka kwa hiyo period ya kutokuwa content?
Naweza kusema kwamba ukimwamini Mungu na uwe mtu ambaye unamuomba Mungu, Mungu ana intervene peke yake. Kuna wakati Mungu anataka kukutumia wewe kufanya kazi yake, na wakati mwingine kazi ambayo unafanya, unajua biashara nyingi tofauti tofauti. Kuna biashara ambayo unaweza kufanya lakini haiendani na huduma. So nilipoendelea tu na hiyo kazi, Mungu aliingilia tu. Kaanza kuona kazi nzuri, ina mambo ambayo haifai, lakini baadaye nikaona ninaelekezwa kwingine,
Mungu akafungua njia nyingine.
akafungua nyingine.
God is great. Now, apart from that, kando ya personal life and personal experience kidogo, kuna venye sisi kama Wakristo tunaweza kuchanganya ama kuconfuse kukua content na kukua comfortable.
Yes.
Msee uko mahali unafanya kazi ama unapata kitu fulani, uko comfortable. Alafu kuna hii yenye nimekosa kuridhika mahali fulani. Sijui kama unaweza kutupa insight kidogo hapo, kuchanganyikiwa. Kuna thin line between kukua content na kukua comfortable.
Pastor Kibare una earn 100,000, uko comfortable. Sawa sawa. Alafu huyu mwingine ana earn shilingi 100,000, ako content.
So comfortable na content.
Yeah.
Mtu, kuna mambo mawili hapo. Kuna amani na kuna utulivu.
Yeah.
Si vinafanana? Mtu akiwa ametulia, unaweza kusema ana amani.
Yeah, unaweza kusema ako na amani kwa sababu yeah.
To an extent utasema ana amani. Lakini Waswahili walisema kimya kingi kina mshindo mkuu.
Ah.
Ni kumaanisha anaweza tulia tu, lakini moyoni mna vita vikali sana.
Ah.
Umeelewa? Ndani yake anashindwa nifanye nini, anaweza kubust, lakini ametulia ukidhani kwamba ana amani. Amani sasa ndio hiyo inakuja kusema amani ni hali ya utulivu wa moyo. Hii ni utulivu, lakini hauna uungu ndani. Hii ni amani itokayo kwa Mungu ambaye inakufanya uridhike. Nikuje sasa pale kwamba uko comfortable na uko contented. Contentment ni kuridhika na kile umepata, na hiyo sasa hauna shida.
Yaani huna shida kabisa. Aha.
Lakini comfortable ni kwa wakati huo,
Kumaanisha unaweza kuwa comfortable ukose kuwa content.
kwa wakati huo, yeah.
Ah.
Unaweza kuwa nimepata 100,000 niko comfortable, lakini sio ati ni mwisho. Lakini kuwa contented ni kukaa sasa kuridhika katika uungu, na ndio tunasisitiziwa sana kwamba Paulo alijifunza kuridhika.
Yeah.
Kwa hiyo kuridhika ni hali ya amani ya moyo, furaha ambayo inatoka kwa Mungu na utoshelevu kutoka kwa Mungu. Lakini hii comfortable ni inaweza kuwa created. Unaweza kuwa comfortable kwa muda fulani, lakini baadaye ukawa huna amani.
Kabisa. Asante kwa hilo. Naam, pasi kuna namna ambayo inafinyanga maisha inafinya mtu binafsi kabisa. Maisha inakuwa ngumu, mtu anajipata ako kwa loss, maisha haijakaa vizuri. Huu mtu tunaweza mwambia anaweza kukaa kuridhika aje wakati mgumu? Let's say wakati biashara haiendi vizuri, familia haijasimama vizuri, huu mtu ambaye ameokoka, amejifunza kuridhika kama Paulo, anawezaje kukaa kuridhika wakati mgumu?
Bila shaka, jambo la kwanza anabidi amwamini Mungu kama vile tulivyosema, na Mungu ana majira yake. Mtu anaweza kuwa ana hali ambayo ni ngumu anapitia, ana uzito, lakini je, ataridhikaje? Siku zote hazifanani. Maisha ni mchakato. It is a process. Unaweza kujipata uko vizuri na wakati mwingine hauko vizuri. Unakuwa unaweza kutarajia kitu fulani kitendeke kwa wakati fulani, kikose kutendeka.
Aha.
Kwa mfano, mzazi anaweza kutazamia mwanawe ampeleke shule, tumia hela nyingi na mtoto atoke. Akisha toka huko, tunadhani kwamba labda matumaini ya mtoto huyu ni mazuri, atapata kazi na kadhalika. So katika siku za mwisho unakuta kwamba mtoto huyu ametoka, lakini hamna matumaini. Kwa nini?
Aha.
Ameingia kwa mambo mengine ya drugs na mambo mengine ya dunia hii. Moyo wa huyu mzazi akosa kuridhika na namna mtoto wake amempeleka. Anakuwa na ugumu wa maisha kwa sababu matumaini yamepunguzwa na mtoto. Biashara zinaweza haribika, kazi zinaweza kuwa si nzuri, lakini mimi nataka kuhimiza kwamba ikiwa mambo haya yanaweza kujitokeza, huu si ndio mwisho. Bado tunahitaji kwenda kwa Mungu. Mtu anaitwa Job anasema mti ukikatwa sio mwisho wake, there is hope, utaanza kuchipuka tena kwa harufu ya maji.
Kuna matumaini. Yeah.
So ningemwambia mtu kwamba hali kama hizi zinaweza kumpata mtu na ziwe ngumu kiasi ya kwamba anaweza kuvunjika moyo, lakini hiyo isimtishe. Mungu yuko, amwamini Mungu, aendelee kuomba Mungu, Mungu atajitukuza kwa.
Asante. Hiyo ni safi sana. Naam, kuna ile season ya mtu ako kwa season ya kumgoja ama kumgojelea Mungu. Labda tuseme kwa mfano kijana ako anategemea Mungu, Muda fulani niko kwa muda wa kusubiri Mungu nipate kazi, nipate mke and vitu kama hizo. Hii kuvumilia ama kuridhika wakati kama huo unakaa namna gani? Season ya waiting.
Season ya waiting huwa inampata kila mtu kwa viwango vyote. Kuna vijana, tunaanza na vijana kwa sababu hii kipindi cha kufanya maamuzi ya kuingia kwa ndoa ni kipindi ambacho kina mambo mingi. So hii kipindi cha kusubiri, ninamsubiri Mungu. Kumbuka kuna kusubiri na kutosheka. Kwa sababu unapomsubiri Mungu aje akupe mke, sasa yule mke atakupatia, utatosheka naye. Hapo ndio utaridhika.
Okay.
Umeona?
Aha.
So hapa tunapozungumzia juu ya kusubiri ni mambo mawili tofauti. Kwa sababu mtu anaweza kuwa amesubiri, akipewa mke anakosa kuridhika.
Aha. Ama pia huyu mtu inamaanisha anafaa kuridhika na kwa mfano singleness, niko single. So ati nafaa kuridhika na kukua single nikimgoja Mungu aniletee mke.
Haufai kuridhika. Kwa sababu hii ni hatua ya maisha. Ni steps. Ulikuwa mtoto, ukaja katika teenage, umeingia katika utu uzima wa kufikiria kuingia katika ndoa. Sasa ukifika kutaka kuingia katika ndoa, sasa unamsubiria Mungu. Mungu sasa hapo unapomsubiria hautosheki. Na ninaposema haya, sikwambii ufungue miguu yako sasa utembee kila mahali. Unaenda katika kumsubiri Mungu, ukimwomba Mungu na kumwaminia Mungu. Siku atakupatia mchumba, siku atakupatia kazi, sasa utaridhika.
Kwa hivyo kwa hii period nafaa kufanya nini?
Period hii ni ya kuvumilia, kusubiri, kumwamini Mungu ili alete utoshelevu.
Okay. Ngori. Nguvu. Hatari sana hiyo. Sasa Pastor Kibare, hiyo itazua tumbo joto, lakini iko sawa. Sasa
Itakuja kueleweka vizuri.
Kabisa.
Itaeleweka.
Sasa swali langu linatokea tu pale pale kwa hii, kuna hii period ya kuteseka na kuna period ya abundance.
Yes. Yes.
Kumbuka Paul amesema ya kwamba anajua kukosa na anajua kushiba, like amepitia hizo period zote mbili.
Yes.
Wewe kwa maoni yako wewe mwenyewe unaona hizi periods mbili ni ngumu, ni vigumu kuridhika mtu akiwa kwa season gani? Je, ni vigumu kukosa, like msee anakosa kuridhika wakati ako kwa shida ama wakati amefanikiwa? Mtu ambaye atapatikana anaona ni vigumu sana kuridhika ni mtu yupi?
Tunaweza kusema kwamba kila mtu anaweza kosa kuridhika. Kila age.
Ukiwa kwa shida na ukiwa kwa
Kwanza kila age. Number 2, tunaamini Mungu. Kwa nini? Tupate ufalme wa mbinguni. So lengo hapa ni kupata ufalme wa mbinguni. Changamoto za hapa katikati ndio tunajifunza kwazo sasa. Kwa nini tunajifunza kwa hizi? Nimepata, nimeshiba. Kuna watu ambao wakipata waridhiki, wapate mali na maombi yao yatimie, tena wanamwacha Mungu. Yeye nakwambia hawajaridhika. Kwa sababu kama wangeridhika hawangetoka kwa Mungu. Kwa hivyo kupata pia mtu anaweza toka katika hali ya kuridhika. Kukosa pia kunaweza kumfanya mtu akose katika kutoka, yani akose kuridhika. Umekosa, una njaa, hauna mahitaji ya kila siku, unatarajia haupati, umevunjika moyo. So hautaridhika ukae pale. So kuridhika pia ndani mwako kutakosekana. Naona? So hii inasema hivi, mtu huyu ambaye amepata, cha msingi hapa ni kwamba mimi nimemwamini Mungu. Na nimemwamini Mungu ya kwamba ananipeleka mbinguni. Na niko tayari kwa mambo ambayo yatatokea hapa katikati. Kwa hivyo ikiwa nitapata mahitaji yangu, nitakuwa na chakula, hiyo haitakuwa ni njia ya kujiboost, kujipiga kifua na kuonekana kwamba sasa nimepata, Mungu amenipea, so hivyo mimi sijali nini nini, na ninaona kwamba nimefika. Ninaonyesha hali ya kuridhika na Mungu na kwa sababu pamoja na hiyo, kuna verse inasema kwamba kuna utaua, kuridhika na uungu. Hiyo vitu yote iko hapo. Kwa hivyo usije tu kasema kwamba ninaridhika tu. Wanayeridhika ana uungu, ana utaua, ana ana sehemu ya umungu ndani yake.
Mhm.
Umeelewa? So hatuwezi kusema hasa sana anayeridhika ni yule ambaye anakosa ama anayeridhika ni yule anapata. Hao watu wanaweza kujikuta kwa kutokuridhika.
Mm. Pastor Kibare, kuna wimbo ambao umeimbwa na mwanamuziki mmoja anaitwa Jaguar, na mi naona ni kama ina make sense kidogo. Jaguar aliimba akasema tajiri anazidi kupata zaidi na maskini vile vile anazidi kuwa maskini.
Yes. Pata kukosa.
Wewe huone ni kama the law of nature imeonyesha kwamba tajiri yule mwenye amepata bado tu anazidi kupata, lakini huyu maskini anafaa kuridhika na umaskini wake. Je, inamaanisha kwamba eti mwenye amekosa anafaa kuridhika na kukosa kwake, alafu huyu mwenye amepata asiridhike?
Mwimbaji huyu hajaimba kiungu.
Mm.
Huyu alitaka tu kupata fedha kwa mambo ya wimbo yake. Kama ni hivyo, wale watu ambao wamekuwa kiwango ya chini hatungewaona wakipata fedha.
Aha.
Kwa sababu tuna ushuhuda ya watu ambao wameanzia ground humble na wamepanda tu polepole wakapata mali kutoka kwa umaskini wao.
Mm. Mm-hmm.
So hatuwezi kusema kwamba mtu ambaye ana utajiri ndiye anapata nini? Ama umesemaje? Ati wimbo unasema?
Wimbo unasema tajiri anazidi kutajirika na maskini pia anazidi kuwa maskini.
Na ndio nikasema huyu maskini tunawaona wengi wakipanda kutoka umaskini wao kupanda juu.
Aha. Aha. Aha.
Si unajua namna hiyo?
Aha.
Kuna wale matajiri pia tunawaona wakishuka.
Wameanguka. Aha.
So kwanza hiyo wimbo nullify. Kwa nini?
Mimi venye nilisikia hiyo wimbo nikaona
Kwa sababu ikiwa basi tungetegemea kwamba wale watu matajiri wawe matajiri, sijui tungekuwa tukisema kwamba wale watu ambao ni matajiri leo walianzia katika utajiri.
Mhm. Mhm. By the way. Mhm.
Walianzia katika utajiri.
Mhm.
Then hatungekuwa na ushuhuda ama ushuhuda wa kusema Mungu ameniinua, Mungu amenitoa hapa akanileta hapa.
Mhm. Mhm.
Tungekuwa tukisema nini? Hatungekuwa na ushuhuda.
Aha.
Lakini ili iwe ushuhuda, ndio tunasema hivi, wewe ambaye Mungu amekutoa chini, amekupeleka juu.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtoa mavumbini akampandisha wapi?
Akaketia na mfalme.
Anapoketishwa si ati aridhiki.
Mhm.
Kwa sababu akifika hapo ni Mungu amemweka hapo. Na akimweka hapo hajamwambia ridhika.
Yeah. Mhm. Mm.
Mungu anataka ajipe utukufu katika kupanda kwake.
Aha.
Na hapo ndio anajifunza hivi, nilipokuwa chini,
Mhm. Mhm.
sasa nimekuja juu.
Mhm.
Sihitaji kujiboast na kusema kwamba sasa ni mimi.
Mhm.
Ninataka Mungu apewe utukufu kwa kiwango ambacho ameniweka.
Amen. Sasa Pastor Kibare, acha nikuulize swali hili ambalo linahusiana sasa na mambo ya kiroho sana.
Yes.
Je, discipline ya kiroho ikiwemo kuomba, kusoma neno na kubaki kwa utakatifu inasaidia aje Mkristo kuweza kujifunza vizuri kuwa content ama kuridhika na mambo ya Mwenyezi Mungu na maisha?
Discipline ya maombi.
Yeah.
Generally tukizungumzia juu ya maombi, mtu anayeomba ni mtu ambaye ameokoka na muamini Mungu.
Mhm. Ah.
So hatua ya kwanza ukimwamini Mungu, unaanza maisha ya kumwamini Mungu kwa kila kitu.
Mm.
Na nimekwambia neno moja ambayo nilikuwa nikusomea hapa katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 8.
Aha. Mhm.
Inazungumzia hapo, kuna mambo kadha wa kadha hapo inatutajia mstari wa 6, 6, 6. First Timothy 6:6.
6 6. Sawa sawa.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Mhm.
Kwa maana hatukuja duniani na kitu, hata hatuwezi kwenda na kitu.
Mhm.
Najua sasa unapanua mawazo kusikia hiyo.
Tulikuja,
Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
tunaenda, hatuwezi enda na kitu. Mambo hayo ni
Sasa ngoja, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Unaona? Lakini hao watakao kuwa na mali nyingi huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatozasho wanadamu katika upotevu wa uharibifu. Maana shina moja la mabaya la kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakitamani hivyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki na utauwa, amani, upendo na saburi, upole. Maneno haya nimeyasoma ni Paulo bado anazungumzia Timotheo.
Mhm.
Na mtu anaweza kuridhika. Sasa ukiangalia kuridhika sasa inakwambia ati ukiwa na chakula na nguo unafanya nini? Unaridhika.
Unaridhika? Mhm.
Alafu inakwambia ukiwa umekaa dunia hii na unataka pesa, unataka kuwa na mali nyingi, hiyo inakufanya unaanguka
Unaanguka kwa dhambi.
katika tamaa na katika dhambi. Sasa ukija hapo tunaona ya kwamba Mkristo anataka kumwamini Mungu na njia zake, kwa sababu kumwamini Mungu pasipo kufuata njia zake ni tofauti. Aje? Mwanadamu ana njia zake za kupata mali. Kuna smuggling, biashara haramu, kuna hii betting, yeah? Lakini hizo njia zote zinampa mali, lakini kwa kutaka sana hizo njia anaanguka katika tamaa hiyo, anaanguka.
Hazimpendezi Mwenyezi Mungu.
Umewahi na watu wanauza vipande vya ardhi kwenda kufanya kamari, lakini tamanio lao ni nini?
Kabisa.
Ni kwamba nipate mali. So katika kumwamini Mungu, unamwamini Mungu na kumtegemea, na ndio hapo juu tunasema ya kwamba lakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
Yeah.
Unaona sasa? Lakini hapo chini pia inasema ya kwamba wewe mtu wa Mungu utafute haki, utaua ule ule. Sasa kuridhika iko imani, upendo, saburi na upole. So ni package iko na mambo mengi, ndio ufaulu kuwa mtu anayeridhika.
Okay. Kwa hivyo Pastor Kibare, in a nutshell, Paulo anasema kwamba ukiwa na nguo na chakula ridhika nayo, achana mambo ingine.
Yes. Hasemi hivyo. Akisema hivyo tutakuwa na watu aina gani? Wanguo tu na hatutaki watu kama hao.
Na chakula. Hiyo maisha kwanza itakuwa rahisi sana.
Hapana.
Kwanza unaona hiyo maisha inakuwa rahisi sana sana.
Unaona, sisi tunataka watu ambao wanautaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Na nimekuambia hapo chini ya kwamba pamoja na hiyo pia wawe wenye haki, wenye imani, upendo, saburi na upole. Tukiongeza hiyo package yote ikiunganishwa, sasa ndio utapata mtu aliyeridhika akiwa na vitu vingine.
Okay.
Umenielewa? Lakini huwezi kuniambia kwamba Paulo ananiambia nimepata chakula, nimepata nguo, enough.
Ridhika. Enda lala.
Contented.
Kijana lala.
Si hivyo. Tukienda katika njia hiyo tutamdunisha Mungu sana.
Aha. Tutakuwa wazembe na tutakosea Mungu.
Tutakuwa wazembe, tutalala, tutakuwa watu wasiopenda kufanya kazi na watu wanaohubiri ambao wanahubiri mahubiri potofu.
Aha. Aha. Naam, asante. Asante kwa hilo. I hope Mkristo atapata hiyo na maisha yake ikaweza kubadilishwa.
Yes.
Now, kuna mtego ambayo Wakristo ama waumini wanaweza kujipata ndani, mtego wa comparison.
Yes. Yes.
Pastor Kibare amekosa kuridhika na maisha yake juu anajicompare na maisha ya Pastor Paul.
Yes.
Mkristo anaweza jitoa kwa mtego huo namna gani?
Ni kweli tuna hiyo shida hasa hata katika kiwango cha vijana, hata ndoa nyingi, watu wakiangalia huyu akimwangalia rafiki yake anamzidi katika uwezo, anaona kwamba fulani yuko bora kuniliko mimi, na inazusha hata ugomvi miongoni mwa familia, inashusha ugomvi hata kwa wazazi, kwa wazazi na watoto.
Anakosa kuridhika na maisha yake kabisa. Aha.
Mtoto anamlaumu mzazi, fulani alisoma, mimi nilisoma, akapata kazi, mimi sikupata kazi. So anaanza kutoa lawama. Kitu naweza kusema ni kwamba tusijilinganishe. Mungu ndiye anayeweza kusawazisha na kuleta mambo kwa wakati wake. Biblia inasema ya kwamba katika Wagalatia 4:4 ya kwamba Mungu kulingana na wakati uliowadia wa kumleta Yesu Kristo, ilipotimia tu wakati alimleta mwana wake. Kila kitu kinafanyika kwa wakati wake.
Yeah.
Wewe una wakati wako, mimi nina wakati wako.
Ah.
Yule msikilizaji ambaye anatusikiliza ana wakati wake. So asije akasema kwamba nitajilinganisha na fulani, fulani amefaulu sana, mimi bado. Kwa nini? Hivyo maswali, nenda kwa maombi, mwambie Mungu, naridhika vile uliniumba mimi, na kwa sasa natazamia utanitembelea, wakati wangu utafika. Ikiwa ni mali Mungu utanipatia, ikiwa ni mke utanipatia, ikiwa ni kazi nitapata, lakini kwanza kwa wakati wake.
Kwa wakati wake.
Pili, pia ridhika na nafasi ulio nayo kwamba huwezi kulazimisha. Biblia inasema kwamba kama unafanya kitu, Yesu alisema siku moja, hata kama unataka kujiongezea, hakuna mtu anaweza kujiongeza siku, ama hata nywele hii moja kujiongeza hawezi.
Unaweza yenyewe uwezi. Hawezi.
So unamwaminia Mungu maisha yako.
Ati Pastor Kibare sasa kwa kulinganisha maisha yake na yangu ataongeza nini?
Yes.
Atasaidia nini? Ni kweli kwa kujicompare hakuna?
Na nikiongeza hapo, kuna kazi nyingi zinafanywa na watumishi wa Mungu chini ya jua. Malezi ambayo ulilelewa, Mimi niliyolelewa, wewe ndugu uliyelelewa, huyo dada aliyelelewa, malezi yake hailingani.
Kabisa.
Mtu huyu anaweza kuwa alilelewa na mzazi ambaye alikuwa committed katika huduma.
Aha.
Kwa hivyo product ya mtu ambaye alikuwa amehudumu vizuri, product inayotoka
Mm. Mhm. Ni tofauti na yule mwingine.
inatoka tofauti na yule mzazi mwingine ambaye hakumtumikia Mungu. Umeelewa hiyo?
Ah, kabisa kabisa.
So hii product inatoka kwa mtu ambaye amejituma katika kazi ya Mungu akiwa bado kijana. Sasa wewe si ni kijana, si unamtumikia Mungu?
Mhm. Eh. Mhm.
Ukienda hivyo, Mungu akusaidie uoe, uende hivyo, ile product unatoa pamoja na mke wako ambaye naamini utakupata mzuri, eh?
Mhm. Mm. Amen.
Huyo ile product utatoa, ile dhabihu umezitoa, ile kazi umefanyia wokovu wako, utatoa kitu kizuri.
Amen. Mhm. Mhm. Aha.
Kinaweza kuja na kifanikiwe zaidi ukilinganisha na mtu mwingine kule, awe delayed yule upate haraka.
Aha.
So grace inaanza kuwa different.
Tofauti. Yeah.
Unaona sasa?
Mm.
Kwa sababu ile kazi uliyofanya.
Mhm. Now, hiyo ni safi sana. Grace na kuridhika.
Yes.
Safi sana. Asante Pastor Kibare kwa hilo. Now, kuna jambo muhimu sana kwa hili ambalo ukiongeza ndani ya hiyo ingredient, kuna kitu inaitwa gratitude ama shukrani.
Yes.
Je, shukrani inaweza fanya aje mtu kuridhika ama Mkristo kuridhika? Je, huyu mtu mwenye anatoanga shukrani na huyu mwenye anatoangi shukrani, yupi ako na possibility ya kuridhika na maisha yake?
Ni mtu ambaye anatoa shukrani.
Aha.
Mtu ambaye anatoa shukrani anaonyesha ana imani.
Mhm.
Mara nyingi hatui na watu wengi katika foleni ya kushukuru.
Mhm.
Tuna watu wengi sana katika foleni ya kuomba.
Mhm.
Watu wengi wakienda mbele za Mungu ni kuomba, lakini wengi hawaendi katika shukrani.
Mhm.
Na hii jambo la kushukuru Mungu, Biblia inasema ya kwamba tumshukuru Mungu. Tumepata, tumekosa, tumshukuru Mungu kwa kila hali.
Mhm.
Ukishukuru unaonyesha kwamba una imani na Mungu.
Kabisa.
Lakini usiwe mtu wa kushukuru wakati umepata. Ukikosa shukuru. Kwa nini? Unaamini kwamba umekosa leo, kesho utapata.
Mhm.
Unaona? Lakini ukijizoesha kwamba mpaka nitakapopata ndio nishukuru, tunashukuru kabla ya kupata, ishara ya imani.
Mhm. Amen.
Unaona?
Aha.
So huwezi kuniambia kwamba mimi nangojaga nione miujiza.
Mhm.
Wewe jifunze kuwa mtu wa kushukuru, utakuwa unaridhika.
Mhm. Kabisa.
Kwa sababu unakaa ukijua kwamba nimemshukuru Mungu, nimeamini ya kwamba atanifanyia.
Mhm.
So unangojea.
Mhm. Asante.
Unaona?
Naam, kando na hiyo, unaweza kusema kuridhika ina uhusiano gani na kutosheleka, na joy, furaha, yani kufurahi?
Sasa kuridhika kunazaa joy.
Mm. Eh. Okay.
Kwa sababu kuridhika ni nini? Kuridhika ni kukaa katika hali ya furaha,
Mhm.
kukaa katika hali ya kutosheleka, kuridhia hali, yani niko vizuri, ninaweza kufurahi, nimeridhika.
Mhm. Mm. Aha. Kwa hivyo mtu ambaye aridhiki, kufurahi inakuwa ngumu sana.
So nikiridhika, hana furaha, ni ngumu, ni ngumu.
Atakaa tu amenuna kwa sababu hajaridhika na kile ako nacho.
Sasa ataweza kufurahi vipi na hajaridhika?
Mhm. Mhm.
Mwahi kutana na watu hata katika mambo madogo ya chakula, chakula tu, mtu aridhiki, amekasirika.
Mhm. Amekasirika, anatoka kwa hiyo harusi kama amekasirika sana.
Akiwa kwa laini akitarajia kupata chakula, anakuta kwamba au katika laini hii nyama zimekosekana, anakasirika.
Nenda nyumbani umenuna mbaya sana.
Lakini kuna mtu atasema kwamba mimi nimeridhika, hata in fact hata mimi sikuja kukula, nikuja kushuhudia harusi, Gidi ameoa, hiyo ndio furaha yangu.
Bora nimepata mchele iko sawa. Eh. Eh, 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 Mm.
Unaona mtu huyo hayuko kwa chakula, ameridhika na mafanikio yake.
Mhm. Mhm. Na mafanikio yangu. Aha.
Unaona hiyo sasa? So huyu hajaridhika, haridhiki, yeye aliangalia mchele, nyama, vyakula vikakosekana, haridhiki.
Mm, mhm. Mhm. Aha. Ah.
Ukimuuliza harusi ilikuwa vipi? Sherehe zilikuwaje? Ah bwana, mimi hata sikula.
Ati hiyo harusi haikuwa mzuri.
Mimi hata mambo kama hayo. Lakini mwingine atamwambia mambo ni safi bwana.
Eh. Mm.
Gidi amepata mtu bwana.
Mhm.
Ndoa imefaulu.
Mhm.
Mambo kama hayo.
Mhm. Asante. Pastor Kibare, mtu anaweza kuridhika na bado aombe Mungu kwa mengi.
Alright. Tunasema hivi.
Mhm.
Paulo anatuonyesha kwamba kuridhika ni kujifunza.
Aha.
Okay. Unataka umeridhika kwa jambo moja.
Mhm.
Kwa mfano, mimi kwa sasa nimeridhika kuwa katika kanisa hili la GWC.
GWC. Aha.
Lakini namuomba Mungu Si mimi ni mchungaji. Mungu anifungulie milango nipate kanisa linalohitajika na mimi. So anaweza omba upanuzi zaidi. Wewe hapa uko katika
Lakini haimaanishi hujaridhika kuwa GWC.
nimeridhika, lakini naweza omba mambo ipanuke zaidi.
Yeah. Aha.
Hata wewe vile vile.
Aha.
Tuko hapa katika chumba hiki cha habari. Ungependa kupanuliwa zaidi, uingie katika studio yenyewe tupeperushe matangazo katika dunia nzima.
Kabisa.
Lakini ni kwamba uridhiki ukiwa hapa.
Nimeridhika kweli kweli.
Aha. So kuridhika, unaridhika katika viwango ukiendelea kumwamini Mungu na kutazamia mambo makubwa makubwa. Na hiyo haimaanishi uamini Mungu.
Aha.
Unamwamini Mungu kwa mambo makubwa zaidi, kwa upanuzi. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kupanua mipaka.
Aha. Kabisa. Naona muda wetu unatupa kisogo kidogo, lakini acha tumalizie na mambo haya machache. Unaweza kumshauri nini kijana huyu, mtoto huyu, teenager, mzee ambaye ako ana struggle sana na mambo ya contentment? Kuridhika kwake ni issue.
Alright. Mimi ningependa kuambia vijana na umri wote ambao wanasikiza, wazee, vijana, wamama na wengineo. Kipindi hiki pia ni kazi ngumu kuridhika kwa sababu ulimwengu una mambo mengi. Changamoto ni nyingi, uzito ni mwingi. Unataka hii inakosekana, inaponyoka hii, opportunities ni mambo haya yote tunakutana nayo. Wewe amini Mungu. Jifunze kumwamini Mungu. Useme, wewe Mungu uliniita, niko hapa, naridhika katika maisha ulioniweka. Si maisha hasa yale ambayo unaishi ya wokovu. Nimesema hivi, kule kuamini Mungu, hiyo ndio hatua ya kwanza ya kimsingi ya kulenga ufalme wa mbinguni. Ridhika na hiyo. Haya mengine, Biblia inasema ya kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, na haya mengine So unaporidhika katika ufalme, tenda mapenzi ya ufalme.
Mtazidishiwa.
Anayehusikana na ufalme atazidisha. Unaona? So ukikaa katika ufalme na umwamini Mungu sana katika ufalme huo, then he will provide. Atahakikisha kwamba ufalme huu una pesa, kamata.
Aha.
Ufalme huu una mke, chukua. Ufalme huu una mume, chukua. Ufalme huu una kazi, pokea. Kwa sababu tayari umejiweka katika ufalme huo. Tosheka katika ufalme. Hiyo ni kumaanisha kwamba usiwe mtu wa kutoka, kuingia, kutoridhika. Kama ni Mungu amenisahau, unatoka, unaanguka wiki moja, mwezi mbili uko nje kwa dhambi, tena unarudi. Mungu hataki hivyo. So usijichanganye. Amini Mungu, tulia.
Tulia.
Mungu ataprovide katika ufalme huu. Yes.
Kwa hivyo we mtazamaji ambaye uko una struggle sana na mambo ya kuridhika, contentment at large, jambo moja ni hili: tafuta kwanza ufalme wa Mungu na hayo yote utazidishiwa.
Yes.
Hiyo ndio promise ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Pastor Kibare, tunapomalizia, your parting shot, unaweza mwambia nini mtazamaji huyu?
Yes. Mimi ni kusema kwamba aendelee kutegemea Mungu. Maisha bila Yesu ni bure. Mungu ndiye anapeana. Mungu ndiye anaprovide. Ridhika. Na usiseme kwamba ati pastor alisema ridhika vile huko ati kwa sababu ya chakula na nguo. Si hivyo. Nasema uridhike kwa Mungu. Hiyo chakula itaongezewa, mavazi, nguo, nyumba, ploti, gari, vitu vitakuja, kazi, wanawake, wake.
Kazi.
Mambo mengine itakufuata tu kama vile mwenzangu amesema, mpaka utajipata kwamba unafurahia kuishi katika maisha ya Kristo. So Mungu akuneemeshe, ishi kwa neema ya Mungu.
Asante sana.
Amen.
Naam, mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi. Jambo moja ambalo nimekuja kunote na nimejifunza kwenye kipindi hiki ni kwamba Paulo anaposema ya kwamba amejifunza kuwa kuridhika kwenye mambo yote, hapo mwisho Philippians 4:13 anasema ya kwamba ana uwezo wa kufanya mambo yote ndani ya yule Mungu ambaye anamwezesha. Inamaanisha aje? Ya kwamba unaporidhika unapata imani. So huwezi kuwa muumini ama Mkristo na bado ukose kuridhika. Ukikosa kuridhika, bila shaka utakosa kuwa na imani na huyu Mwenyezi Mungu. Natumai ya kwamba mambo haya utayazingatia popote ambapo ulipo. Asante sana kwa kuzidi kutufuatilia, kuzidi kuwa pamoja nasi, zidi kuengage pamoja nasi, ask questions, tuma message hapo chini, comment, like and share pale chini. Make our YouTube famous, make Jesus Christ famous, and may the Lord be with you. See you next time. Thank you for tuning in to The Blast Show this week. I am your host, Kiprotich Gideon, and I've been with amazing Pastor Joseph Kibare.
Joseph Kibare Mugi.
Asante sana mzee.
Karibu
Na karibu tena. Next time tukikuita, please feel free to come.
Thank you so much.
Salimia familia.
Asante.
See you. Bye bye.
Bye.